This is just a quick reminder. Or what I wanted to pass here is kwanza nashukuru sana wale wana continue subscribing my YouTube channel tufikishe 2K. So the thing is, najua jana niliona message Jeff akisoma message pale, kuna wengine wako Mombasa. Don't dare following those people. Leave them alone. Wait so long unless otherwise umekosa director wako. Na ukimpata peleka yeye hospitali. Najua hajakatwa mguu venye ilikuwa inasemekana. Hiyo nimeshindwe, ishindwe na ishindwe katika jina la Yesu. Huyo hajakatwa miguu. Ukimpata director yako, just with a polite notice, don't follow up those people. Don't follow them up to Mombasa. Don't follow them up to Mombasa, please. That's my humble request to you, Mr. DCI Dave and AICC Mark. Don't follow them up to Mombasa. So long as umepata director yako. Na usipompata, follow them. Yani najua you still have a lot to do. You still have a lot to do. Najua uwezi wasa mama msho akose mtoto yake. Hiyo na kitu najua uwezi acha. So wewe unajua hii ilikuwa tu mambo ili wasifuatilie ile case. Hmm? Ni? Ilikuwa tu ile mambo ili usifuatilia nini case. That was I know. Leo ndio ilikuwa court. Na najua hili, lakini kitu tumefanya vizuri, maanake mungeenda court leo bila kushika yule pastor, nani angetolewa kafara. Lakini kitu umefanya vizuri, Mungu wanga unafanya na wewe kazi senior, eh? Kitu umekuwa vizuri, umeshika yule pastor na leo pia ni court. Sasa unajua hapo umeshinda case, umeshinda hii maneno. My friend, ungepata yule pastor na uende court, huyo angesacrificewa. Na kuna mwenye anaweza kuwa sacrifice without before mtu akiuliwa najua hawezi fanya sacrifice, anafanya sacrifice na mtu ambaye ako hai. Mimi nimefurahi na nimefurahi, nimefurahi. Even though sijamaona Mpizi Tycoon, but najua atapatikana. Akishapatikana, can you people leave those wao wa Mombasa, achana nao. Yule pastor fake ndani. Ndani, awekwe ndani kabisa. Hata sitolewe. Awekwe ndani ile siku yake ya court apelekwe kotini. Which I know atafungwa maisha. Maana yake all evidence ziko. Another thing here is ambayo Senior Dave siache, tafuta yule mama, tafuta yule mama maskini, utafuta mtoto yake. Tafuta yule tafuta yule mganga tu, mwende mnyoroshe, atoe huyo mali amemweka immediately. Unajua makosa ambayo ilitokea, mungewacha yule, unajua ule mganga one yule mungempeleka ndani. Maana yake akiwa ndani hawananga nguvu, atapata nguvu wapi? So I was just requesting, tafuta yule mama pia, alafu achana hizo macases. Tom asitoke ndani, Linet asitoke ndani, yule mtoto sijui Otieno asitoke ndani, wakae huko milele, wakae huko hadi kifo yao. Tom najua sasa ameishiwa, hana pesa, tajua hajui. Ni kama mimi si, I know hajatoa bibi yake. Yeah, that was I know. But I know kila kitu itakuwa sawa. Na senior, continue doing good job. Mungu akubariki. Ukipata tycoon usifuate hawa wa Mombasa. Huyo pastor hata kama utampeleka ndani, make sure mmemfanyia kitu. Mfanyia ile kitu. Nitapigia Kelvin na mfanyia ile kitu. Yes. So, nadhani sina umenielewa. Tafuta tycoon ukimpata, usishughulike na hao wengine, achana nao. Maanake wewe Mungu amekupenda. Kama kitu ambayo inaenda kufanyika, unagundua, unajua before ifanyike. Otherwise, let's meet to the next video. Subscribe, like and share. Bye bye.